Wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mama Samia Suluhu Hassan. Nakushukuru sana mama, asante sana, Mungu akubariki. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wana Buchosa, tuna rais mwema. Nisikilizeni mimi mbungeni nawaeleza. Alipoingia madarakani wengi tulikuwa na mashaka, lakini kwa mambo aliyoyafanya, miradi yote iliyoachwa na Magufuli imekamilika. Hakuna kitu kigumu kama kukamilisha mradi ulioanzwa na mwenzako. Hakuna kitu kigumu kama kutunza mali ya urithi. Mama anakamilisha miradi yote iliyoachwa na Magufuli. Barabara daraja la Busisi linakamilika 80% inaelekea 90%. Bwawa la Mwalimu Nyerere Magufuli aliliacha, hivi ninavyoongea na wewe liko 95% kwenda juu, na tunatumia umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Mama Samia anakamilisha miradi iliyoachwa na mtangulizi wake. Nasimama hapa kwa moyo mmoja kumshukuru sana rais wetu, na naomba mnisaidie kumpigia makofi kama ishara ya shukurani. Nimeona leo video imewekwa mtandaoni, meli ya MV Mwanza imeingia kwenye maji. Uongo kweli? Amekamilisha reli ya standard gauge, reli ya kasi ya mwendo kasi toka Dar es Salaam mpaka Dodoma inaendelea. Ameongeza na kukamilisha reli ya kutoka Mwanza mpaka Isaka. Ni Magufuli aliyeiacha reli ile, mama anakamilisha. Na sasa anaozungumza habari ya reli ya kutoka Tabora kuelekea Kigoma. Ndugu zangu wana Buchosa na Watanzania wote mnaonisikiliza, nataka niwaambie tuna rais mwema na rais mwenye nia ya kuondolea Watanzania kero. Hachagui, habagui. Ilianza na mwenzake, yeye anakamilisha. Mama anakamilisha miradi yote. Kwa hiyo nimeamua leo nianze hotuba yangu kwa kumshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa ukamilishaji wa miradi, kumshukuru sana Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi anazoleta jimbo la Buchosa. Ndugu zangu wana Buchosa, ndugu zangu wana Bukokwa, wana Nyabutanga, wana Mwabanyiri mlioko hapa, ni fedha nyingi mno zinakuja jimboni, haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu, mabilioni kwa mabilioni. Tumejenga barabara nyingi kuliko wakati mwingine wowote wa historia yetu. Nyinyi ni mashahidi, wakati wa mvua bado mnapita kwenye barabara. Uongo kweli? Mvua inanyesha lakini bado mnapita. Zamani tulikuwa hatuwezi kupita kwenye barabara kwa sababu zilikuwa zinaharibiwa na mvua. Tunatengeneza daraja la Chintu kule Kafunzo. Kuna daraja jamaa ashajenga daraja la miti, tunatoza watu 500 kuvuka. Daraja hilo limewatesa watu miaka mingi, tunapeleka fedha kulijenga hilo daraja. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Kivuko kipya kinajengwa, kimekaribia kukamilika. Kome kutakuwa kuna shida ya kwenda Kome, kivuko kikubwa cha magari 20, abiria mia ngapi? 800. Mama huyu mimi kama Shigongo amenikosha. Hatuna mashaka, mikono juu. Ambao hatuna mashaka, ambao hatuna mashaka, nyosha mikono juu, ambao hatuna mashaka. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mpende akupendaye, sasa asiyekupenda. Waswahili walisema huyu mama anatupenda. Nikisema shida zinatekelezwa. Niwaambie nisiwaambie, kuna miradi ya maji ya bilioni 21 Buchosa. Nataka kuambia hivi, katika umri wangu wa miaka 5 ya uongozi au kama madarakani, hakutakuwa na eneo lenye shida ya maji Buchosa. Nawaahidi. Buchosa oye! Buchosa oye! Vituo vya afya, tumejenga vituo vya afya vingi kuliko wakati mwingine wowote. Nyanzena kuna kituo cha afya, Nyakasungwa kinajengwa kituo cha afya, tumeona Maisombe kinajengwa kituo cha afya, Rushamba kituo cha afya. Pamoja na kumshukuru Rais, nataka niwashukuru sana madiwani wenzangu.
Tunafanya kazi vizuri, tunashirikiana kwa pamoja. Wananiambia shida za wananchi, mimi nazipeleke kwa rais ambako wao hawawezi kufika. Hizi sifa sio za mbunge peke yake, ni sifa za madiwani. Hizi sifa sio za mbunge, ni sifa za rais. Tunaelewana ndugu zangu? Kituo cha afya cha hapa, kituo cha afya kinaanza kujengwa kuanzia mwezi bajeti ijayo ya mwezi wa 7 kwenda mbele. Haya nao yasema yatatokea, yasipotokea mnihukumu. Nataka kushukuru sana chama changu cha Mapinduzi CCM, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi za kata na ngazi za matawi, kwa namna ambavyo tunafanya kazi kwa ushirikiano na mnaniunga mkono. Tuko pamoja, tuko pamoja. Na kishukuru sana chama kwa kunipa heshima ya kuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Nataka niahidi mbele ya jamii hii nitakuwa mwaminifu kwa CCM, nitakitumikia chama changu vizuri. Naomba viongozi wenzangu mniunge mkono, tuwatumikie wananchi wetu. CCM oye! CCM oye! Tuna kazi kubwa ya kuwatumikia wananchi wetu. Tuna kazi ya kuijengea chama chetu heshima, na heshima ya CCM itakuja kwa sababu ya kuwatumikia wananchi, sio jambo jingine lolote. CCM oye! Tanzania oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye!
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.